Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko na Kim Sam. Leo hii tena Cop to Me, jifunze kutoka kwangu. Kwenye pita pita zetu tumeingia saluni. Wale wa dada warembo, leo ni siku yenu, inabidi msikilize haya tunayoyaongea kwa hawa wamama ambao ni wajasiriamali, lakini pia ni watu ambao wanajituma kwenye kazi zao za mikono. Dada, mambo vipi?
Poa.
Niendelee.
Salama.
Mzima?
Mzima afya.
Sana.
Sana.
Pendeza mama.
Asante.
Yaani wewe ndio umeonekana kabisa ni mwana urembo.
Na uzuri unachangia pia.
Uzuri unachangia kweli kabisa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Za miaka?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Safi.
Yaani nyinyi wana urembo, yaani faini zenu zinaendana na vichwa vyenu au?
Ya, tunagharamia pia.
Na uzuri unachangia.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kajos TV wangependa kuwafahamu kwa majina. Unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Anita.
Anita. Kwa nini umeamua kujiita ama wameamua kukupanga Anita?
Amna, ndio jina langu hilo.
Ndio jina lako?
Jina kamili ni Anita Oliver.
Haujawahi kufikiria kulibadili au?
Amna, jina nzuri sana. Linanifanana pia.
Ya, nimeona. Dada, pia watu wangependa kufahamu hata na wewe kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Noela au Tengeneza, la kuongezewa na mume wangu Mama Dani.
Noela. Kwa nini umeamua kujipanga Tengeneza?
Tengeneza ni jina ambalo nimepewa na wazazi.
Au ni jina ambalo umechukua kwenye faini yako hii?
Amna.
Maana faini yenyewe ni ya kutengeneza.
Inaendana lakini ni jina ambalo nimepewa na mama.
Ya, maana inaendana na wewe pia.
Ya, ndio hivyo.
Hongera.
Asante.
Kwa nini umeamua kuwa mwana saluni? Umependa nini kwenye haya masuala ya saluni?
Masuala ya saluni ni nzuri sana. Pia ni bidii ambayo unaweza jituma mwenyewe. Ni kama vile kipaji ambayo Mungu amenipa tu, kusuka hivyo.
Kuna faini nyingi ambazo ni za mikono, hususan wanawake wengi wanapenda masuala ya upishi. Kwa nini wewe ukupenda upishi ukaamua kupenda uwe unasuka? Kwa nini?
Ni sasa na mtu ambaye anajisikia kufanya kazi zake za mikononi. Hiyo ndio nimechagua mwenyewe.
Dada, katika mitindo ambao huwa unapenda ujue kusuka ama usuke hadi kila mtu akiona anasema tengeneza hapa kwenye mtindo fulani huu hatumwezi. Mtindo gani ambao huwa unapenda? Yaani hapo kijua unasema hapa naua mtu.
Huu hapa yebo.
Yebo. Kwa nini umependa yebo?
Yebo kwa nini? Nimependa tu, yani naupendaga sana.
Yaani ni bora usisuke vingine vyote yebo.
Yebo.
Okay. Tungependa kuwafahamu sasa humu saluni nyinyi ni wakina nani, wafanyakazi, walimu ama vipi?
Wafanyakazi.
Wafanyakazi.
Ila kuna mwalimu hasa rasmi, fundi.
Nyinyi ni wafanyakazi lakini kuna fundi zaidi.
Fundi zaidi, kama unajua fundi ndio yeye yupo.
Huyo mtu tutamtafuta. Na wewe ni nani?
Mimi bado mwanafunzi, si unaona tu hata kusuka kwangu bado mwanafunzi.
Amna, upo vizuri na hakuna ambaye anaweza akawazia kwamba wewe ni mwanafunzi.
Inategemeana lakini.
Sasa wewe umeanza lini hadi ujue kusuka hivi?
Mimi hata mwezi sijafikisha.
Hujafikisha mwezi? Ama kweli wewe tengeneza.
Ya, neno langu.
Mimi naikubali, maana wewe hujafikisha mwezi umeshajua kusuka hivi.
Inategemea. Ewe kama ni mvivu utajua mapema.
Ina maana nyumbani ulikuwa unasuka suka vya juju?
Hamna.
Yaani vyote umevianza?
Anza hivi.
Hongera sana. Mama yangu, wewe ufundi wako, wewe msaluni ufundi gani ambao ukisema hapa nagusa mtu hawanistui kwa lolote?
Kuna no stress, Kuweka wigi yote najua.
No stress na kuweka wigi. Yebo, uliona umwachie mama tengeneza?
Amna hivyo, na mimi pia najifunza hivyo hivyo, lakini bado sijajua vizuri. Hata wigi ambayo nimevaa hapa ni mimi mwenyewe nimetengeneza.
Wow, hongera.
Asante.
Upo vizuri. Imeendana na jina lako.
Ndio.
Tungependa kuelewa hii kazi umejifunzia humu na mwalimu wako ni nani?
Hii kazi nimejifunza tokea nikingaliki mdogo.
Okay.
Lakini mwalimu wangu ni mamangu aliyenifunza, lakini mkambini nina mtu mwingine kiboko wa kusuka.
Yule ndio tungependa kumfahamu.
Yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ombeni.
Ombeni. Yupo hapa hapa au?
Yupo hapa hapa.
Kwa nini unamtafuta Ombeni na hukuona wengine wafundi au umemwamini kivipi kwanza?
Nimemwamini na sasa kisi watu wanavyomtapa huko mtaani. Watu wengi wanamtapa eti ni fundi sana. Na mimi nikaona kama ni fundi na mimi anaweza nipagaisha tena ufundi wake.
Huyu mama ambaye ni fundi mwalimu wako, huwa kuna vitu gani anakufanyia afu na ukasirika ukasema da, japokuwa wewe ni fundi hapa unanyanyasa?
Yeye kuna muda anaweza kuja saluni nafika mapema. Akaniambia eti atafika mapema. Ile mapema yake. Sisi wa Tanzania ni hatari. Saa 10 ndo saa 9, saa 1 ndo saa 2.
Oh. Kwa hiyo hicho ndo huwaga kinakuumiza.
Ndio.
Lakini kawaida ya yani walimu wengi kawaida yao inakuwaga ni kwamba akipata mwanafunzi kazi zote, sijui kudeki, sijui kuosha, sijui yani vyote vya saluni, yeye mwanafunzi ndio huwa anayafanya. Hili swala halijawahi kukuumiza?
Lazima liniumize.
Na ukiumia wewe unafanyaje?
Sijui.
Haujui wakati wewe ndio unaumia mama?
Akiniambia ni deki, sina deki lakini moyoni mwangu naumia.
Unaongeaje moyoni?
Nataka ujue. Nataka ujue mafanikio moyoni mwangu.
Afu kuna kipindi pia waga ukishajua kazi anakuachia kichwa, mtengeneze huyo. Afu mwisho wa siku anakuambia naomba hizo hela. Afu akupatia hata 100. Haijawahi kutokea?
Hamna, haijawahi kutokea.
Na itakutokea.
Hamna, haiwezi kutokea.
Maana kwa kawaida walimu huwaga wanahitaji kukula sasa hela ya wanafunzi wao pale ambapo wameshajua wanafunzi. Kwa hiyo kuna kipindi akimtengeneza mfano kumsuka kamlipe 30,000, yeye akachukua 5,000 akampatia, achukue hiyo 5,000 utanunua nini? Sabuni. Wakati wewe ndio umeshinda na hicho kichwa pa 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 pa. Je, ikikutokea wewe na umeshavijua unaweza ukafanyaje?
Siwezi fanya kitu. Kwa maana huyo mteja kama amekuja kwangu mimi ni msuki, na yeye akikutaniwa yuko na mteja mwingine, mimi naweza kumsuka na hela naweza tumia mwenyewe.
Unatumia mwenyewe wakati mwalimu wako yuko pale na saluni ni ya kwake? Subiri kikutokea hapo tali.
Siwezi lia, navumilia.
Umepangaje kipindi ambapo wewe ukimaliza na ukijua hapa nimeshajua, umepangaje kwenye akili zako? Je, unaweza ukaendelea kwenye saluni hii au unaweza ukafungua saluni nyingine au unaweza ukabaki nyumbani kusuka watoto na ndugu zako? Wewe kama wewe umepanga nini baada ya wewe kumaliza na kuona nimeshakuwa fundi tayari?
Hapo mimi mwenyewe kama nikishajua vizuri kweli, najua kama yeye kama wanamtapa fundi fundi, naweza fungua saluni yangu mimi mwenyewe.
Unaweza kufungua saluni yako mwenyewe?
Na mimi najua watu.
Kwa hiyo hutaki kunyanyasika.
Hamna.
Unataka ujilee mwenyewe.
Mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Mume wako hatakuwa na shida.
Mume wangu tena bado sijaolewa.
Ndio nimesema hatakuwa na shida. Bado uko sokoni.
Bado nipo sokoni.
Hongera sana. Dada tengeneza. I see. Tungependa kuelewa wewe kama dada tengeneza, hili swala la saluni ulilifikiria kwa muda gani kwenye maisha yako?
Mimi yaani mi sijui ishakuwa miaka kabisa nilikuwa nalifikiria, ila nilikuwa bado sijapata mtu wa kunifunza.
Na siku yako ya kwanza ya wewe kujifunza ili swala la saluni, siku ya kwanza kuingia humu, ulijisikiaje moyoni?
Furaha sana.
Furaha sana. Na kipindi cha kwanza yaani unachukua kichwa cha mteja, kipi ambacho kilikuwa kigumu kwako?
Yaani mikono ilikuwa inauma. Acha. Tamani nilie, lakini ndio hivyo kitu ambacho mimi napenda nikajikaza. Yeah.
Yaani kwa hivi mikono haiumi tena?
Amna yumi, masi shazoea.
Okay. Na je, ikitokea kuna kipindi unamsuka mteja alafu pakaja wengine wateja, alafu kwenye saluni umejikuta ni wewe mwenyewe na wewe mteja ndo bado unamwanza, kipi kinaweza unaweza ukakimisi hapo wakati wateja wanakuja wawili na mmoja kichwa uko nacho, alafu wale wengine wanakutilia fujo na wenzako hawapo, unaweza ukamisi nini ama ukamisi nani ili akusaidie kwenye hizo kazi ambazo zimekuja
hapo? Cha kwanza naweza nikamisi mwalimu wangu na dada huyo hapo. Naweza nikamisi sana.
Na je, ikitokea upo saluni mwenyewe na huna mteja, mfano TV imezima, simu huna, kipi ambacho huwa kinakuburudisha saluni?
Mimi nakaa najiangalia kwenye kioo.
Lako lajiangalia kwenye kioo? Alafu kuna maneno ambayo huwa unanuia kwenye kioo au?
Amna, najiangalia tu jinsi nilivyo.
Sura yako.
Mimi sio nzuri.
Hapo hapo tungependa kuelewa, je, ikitokea ukakaa wiki, nyinyi kama nyinyi huwaga mnafikiria nini kwenye akili zenu?
Kufikiria. Yaani sisi hapa niseme kwanza haijawahi kutokea eti tukose wateja hapa. Haijawahi. So mimi yo kufikiria mimi si, yani siwezi nikafikiria maana haijawahi kunitokea. Sijui la kufikiria hapo.
Na ikitokea sasa imetokea wiki nzima pwi hamjapata wateja, wewe kwenye akili zako huwa unaweza ukajijengea nini? Da, sio kawaida yetu, lakini wiki nzima hivi hata mia sigusi, afu tena unasikia njaa saluni, unaweza kufikiria nini?
Yaani hapo mimi niseme Mungu wangu. Mimi naweza nikaishiwa tu maana sio kawaida. Naweza nikashangaa sana.
Au haiwezi katokea swala
Haiwezi katokea maana mwalimu wangu ni fundi sana, haiwezi katokea.
Na wateja ni wengi, maana tumeona wateja ni wengi na wengine wanakaa nje hapo.
Na wengine hapo hivyo, yani tumeambiwa asijelewa aje kesho maana wateja ni wengi sana.
Kuachana na yebo na masuala ya ususi, kuna masuala ya makeup, upakaji wa dawa, sijui kutinda nyusi na vingine vya saluni. Wewe kuachana na ususi, kipi kingine ambacho kinakuvutia na unatamani kukijua lakini bado haujakijua, au mwalimu wako hajawa na huo uwezo ama hana muda wa kufunza hivyo vingine? Unakimisi kipi kati ya hivi vingine ambavyo nimevitaja hapa nyuma?
Makeup.
Makeup. Kwa nini makeup?
Naipenda.
Makeup unaipenda. Unapenda kuwa na makeup wewe mwenyewe?
Watu.
Na je, ikitokea hapa kuna watu ambao wanajua ama huyu mwalimu wako anajua makeup lakini hataki kukufunza, afu anakuomba hela ndefu, unaona, ili ujifunze makeup, na makeup ina hela, inalipa kweli. Sasa ikatokea amegoma kukufundisha na wewe umeshajua kazi, unaweza ukafanyaje ili ujue masuala ya makeup?
Yani hapo mi ili niseme naweza nikamtafuta mtu mwingine kama dada huyo hapo anajua kupaka makeup vizuri sana. Namkubali sana kwenye mambo ya makeup.
Oya, mimi sitoki humu leo napigiwa makeup. Kasura kama katangaa leo. Neno moja la mwisho kwa watazamaji wa Kajos TV.
Mimi niseme nawashukuru ambao wanatutazama hapo. Pia nawakaribisha wateja wetu wazidi kuja kusukwa hapa saluni kwetu, ya na Mungu awabariki sana.
Amina, Mungu atubariki sote. Dada, tumesikia kwamba una kipaji kingine ambacho wewe ulikuwa unatuficha.
Ehe. Kwa nini umeamua kutuficha masuala ya makeup na unayajua?
Hey, kwani vitu vyote ndio tutawaambia?
Sasa tuko saluni na vitu kama hivi inahitajika utuambie ili wapenzi watazamaji wa Kajos TV wapate kukuelewa na wakujue. Unaona? Labda kuna mtu hapendi kusukwa lakini anapenda masuala ya makeup. Kuna mtu atakuwa na sherehe kesho ama kesho yake akahangaika na mtu wa makeup, alafu wewe upo. Unaona? Kwa nini na ulianza lini masuala ya makeup?
Muda mrefu tu. Nilikuwa nafikiria sana muda mrefu, lakini hivi nimeshakuwa fundi kweli makeup.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji wa Kajos TV na wale wanaokutazama, hususani utawashauri nini hawa wanawake ambao hawajitumi kwenye masuala ya kujitegemea kama wewe? Ndio kuna wengine wanawake wameolewa lakini wanategemea waume zao, kila kitu ni mume, kila kitu ni mume, lakini nyinyi mmeamua kujiajiri ili msaidizane nyinyi wawili, wewe na mume wako, wewe na mpenzi wako, wewe na hivyo gisi alivyo. Kwa hiyo unawashauri nini hawa wanawake ambao hawapendi masuala ya kazi, hawapendi kujituma, wanakaa nyumbani kama mzigo kwa waume zao, lakini mzigo pia kwa familia? Wewe kama wewe unawashauri nini?
Dada wenzangu na washauri wawe na bidii, na kama kuna kitu ambacho unataka kufanya katika maisha yako kweli uwe nayo, maana wewe kama vile unajituma. Kwa maana mimi tokea niko mtoto sana nilikuwa napenda kusuka, kupaka makeup. Nikiona mwingine anapaka makeup natamani. Na ndio hivyo nao pia wajitume kweli kwenye kazi hii. Ni kazi nzuri, na tena pia nawashawishi wakaribie kama wanataka kujifunza zaidi, kisi dadangu tengeneza iko hapo, wakaribie. Saluni lipo wazi. Wakitaka kutupata watatupata kwa hapa Alama Uzo tu.
Alama Uzo.
Alama Uzo moja hiyo.
Bede moja.
Moja hiyo.
Tungependa tupatie address ya hapa ili watu wenyewe wakutafute na ajue Mama Makeup iko sehemu gani.
Ni zone ya pili, BD 12 kwa 16.
Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Hii hapa ni Cop to Me. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Ciao.